Kinachosema jinsi unavyoweza kutumia nguvu za ulimwengu ujao kwa neno. Jinsi unavyoweza kutumia nguvu za ulimwengu ujao kwa neno. Jinsi unavyoweza kutumia ama tunavyoweza kutumia uwezo tunavyoweza kutumia nguvu za ulimwengu ujao kwa neno. Kwa nini ulimwengu ujao? Neno la jana likatufundisha kwamba kwa nini laana zina nguvu. Tukaona zina nguvu kwa sababu Yesu alitamka neno. Kwa hiyo lile neno mtu yeyote atakayelitumia basi litafanya kazi. Sasa na sisi kwenye kipengele cha leo ni kwamba tuone ni nguvu za ulimwengu ujao za namna gani ambazo tukizitumia na sisi leo hii zinafanya kazi, kama ambavyo jana andiko la mwisho lilitupelekea kwamba mbingu isikie na nchi isikie. Kwa hiyo kumbe nguvu za ulimwengu ujao tunaweza tukazitumia sisi, halafu tukaona matokeo, tukaona matokeo. Na tunapokuwa tunazitumia hizo sasa, maanake kwamba tunaweza kutangua laana, makosa, dhambi. Maana tunapotumia nguvu ya ulimwengu ujao, manake kwenye ulimwengu huu ile nguvu sasa ambayo inatutumikisha itakuwa haina uwezo wa kuendelea kutumiliki, wa kuendelea kutukandamiza, wa kuendelea kutuangamiza. Haitakuwa na uhalali wa kutumiliki, kwa sababu tutakuwa tumeruhusu kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu yaliyo juu yawe kwetu, halafu yafanane kama ambavyo yalivyo juu, basi ifanane na hapa sisi tulipo duniani. Kwenye kipengele A kwenye ujumbe huo andika, tukiwa duniani tunaweza kushiriki nguvu za ulimwengu ujao. Tukiwa duniani tunaweza kushiriki nguvu za ulimwengu ujao. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 6. Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Tuone maneno ya Mungu yanatupa maarifa gani hapo ili na sisi tutambue. Waebrania sura ile ya 6 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Tuone maneno haya sasa kwamba kumbe tuna uhalali ama tuna kibali cha kutumia nguvu za ulimwengu ujao kwa ajili ya kutiisha nguvu ya ulimwengu huu inayoweza kutukandamiza. Karibu msomaji.
Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 4 hata wa 6. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo. Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Amen. Tunaona sasa hapa kuna makundi mawili yanazaliwa. Kundi la kwanza hapo kwamba kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa Cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Inatupa ufahamu kwamba kumbe sisi tumeangaziwa, tumepewa kuona nuru. Tulipookoka, tulipotengeneza njia zetu sisi hatuhesabiwi kuwa chini ya nguvu za ulimwengu huu. Hapana, tunashiriki nguvu za ulimwengu ujao kwa sababu Roho wa Mungu mwenyewe yuko ndani yetu, na Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, na kwa sababu ni Mungu mwenyewe, sasa sisi tu washirika wa juu wa mbinguni, na kama tu washirika wa juu wa mbinguni, ndivyo hivyo sasa kwamba tuwe na ufahamu wa kwamba tunaweza kutumia mamlaka iliyo mbinguni kwa sababu ya ule ushirika wetu sisi na Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo hapa nawaza kwamba kumbe wakati mwingine tunashindwa kuamuru jambo kwa sababu hatujatambua ule ushirika wetu na Mungu wetu kupitia Roho ya Mungu ndani yetu. Na kama Roho ya Mungu ikikaa ndani yetu, sasa sisi tuna mawasiliano ya karibu sana na Mungu kupitia Roho wake. Na kama tuna mawasiliano ya karibu sana na Mungu kupitia Roho wake, vile vile sasa tuna mawasiliano ya kutumia kila ambacho kiko mbinguni tukakitumia hapa duniani, halafu na matokeo tukayaona zile nguvu za Mungu kutoka juu zikifanya kazi, halafu tunaona matokeo yakitokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwamba kwa neno hili sasa sisi tumekwisha kupewa nuru, tena tumekionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu. Hapa tuongeze neno kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 6, tuone linaweza likawa na Kiswahili rahisi kuelewa. Kwa nini mwandishi wa Waebrania anatuambia hivi? Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 na ule wa 10. Tuyaone maneno hapa, Yesu anasema nini? Karibu msomaji.
Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Amen. Unaona sasa maneno haya Yesu anapotolea mfano wa kwamba namna ya kuomba, namna ya kuomba. Kumbe namna ya kuomba sasa inaturudisha kule kwenye Waebrania tupate kuwa na ufahamu tunapoomba kwamba tutambue Baba yetu yuko mbinguni. Sasa tunampa sifa kwa kulitukuza jina lake. Sasa ufalme wa mbinguni ndio uje. Yaani unapoomba tazamia kwamba unauamuru ufalme wa mbinguni. Maana ufalme ni nguvu, ni nguvu, ni mamlaka, ni uwezo. Ufalme ni nguvu, ni mamlaka, ni uwezo. Kwa hiyo unapoamuru ufalme wa mbinguni uje, uje, manake mamlaka na uwezo na nguvu unaziamuru zije, na zinapokuja sasa zinabaki zimefika, zinasubiri sasa uziamuru zifanye nini.
Haleluya. Zifanye nini? Ikiwa tumeziagiza kwa sala hii ambayo Yesu anatufundisha hapa kwamba tuamuru ule ufalme wa mbinguni. Tusogee hiyo Mathayo 18, 18, alafu tutarudi hapa. 18 ukianzia na ule mstari wa 18 na wa 19.
Mathayo 18 mstari wa 18 na 19. Amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Unaona sasa hapa maneno ya Mungu jinsi ambavyo yanatuelekeza kwamba kumbe tunapoagiza ule ufalme una kazi ya kuamuru ufanye. Una kazi ya kuamuru ufanye. Kwamba Yesu anatupa uhakika kwamba tuamini. Sema amini, kubali na waambieni yoyote, yoyote, laana imo, magonjwa yamo, uovu umo, vita imo, majaribu yamo, yani kila takataka kwenye yoyote yamewekwa. Sasa tukapewa sisi kupitia ule ufalme, ile mamlaka, ule uwezo, ile nguvu ya juu, tukiitumia kwa kuamuru, kwa kuamuru, ama tukatumia sasa kwamba tukatumia ufunguo, na kwenye eneo la ufunguo umetamkwa ufalme vile vile kama ambavyo hapa anatuambia Mathayo hiyo hiyo. Taka tuone namna ambavyo tunaweza tukatumia na itusaidie kutumia. Tuambia kwamba hatutakuwa tunaombeana, lakini kwa sababu ya mamlaka hii sasa kila mtu awe na ufahamu tu wa kuamuru. Wa kuamuru. Ile 16 mstari wa 19 Mathayo hiyo hiyo, tusogee hapo tuone hiki kitu. 19 mstari ule wa 16 mstari wa 19, tuone Yesu anasemaje, anasema maneno gani hapa?
Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Hebu rudia pale mwanzoni mstari wa 19.
Mstari wa 19 narudia. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Ehe, ishia hapo hapo. Wewe, yani sisi sasa Mungu anatukabidhi funguo za ufalme wa mbinguni. Yaani ile mamlaka iliyoko juu, kanisa limekabidhiwa. Mimi na wewe tumekabidhiwa. Sasa kama tumekabidhiwa, yeye aliyetukabidhi kamaliza. Kilichosalia ni mimi na wewe kutumia. Kutumia. Tumeomba sawa, Baba yetu Mbinguni tuna uhitaji. Haya, katupatia ule uhitaji, ile mamlaka ya kutenda kazi, ule ufalme wa mbinguni katupatia, na kwa sababu katupatia, ni jukumu letu kutumia ule ufalme wa mbinguni. Sasa makosa ni kwamba tunautumiaje? Na narejea kwamba nikukumbushe kwamba tulijifunza namna ya kutamka. Kwa kadri ile ile utakavyotamka ndivyo utendaji utafanyika. Sasa na hapa Yesu anatusaidia tujue kwamba kumbe tunapohitaji ule ufalme wa mbinguni, ile mamlaka ya mbinguni, ule uwezo wa kimbingu ukashuka kwetu, unasubiri tuuamuru ufanye kazi. Na katika kuamuru, lile neno la kwanza limetuelekeza kwamba tunaweza kufunga na tunaweza kufungua vile vile. Sasa ni namna gani unataka kufanya, ndivyo ile nguvu na ile mamlaka inatekeleza. Sasa kama Yesu ametukabidhi funguo za ufalme wa mbinguni, na waza hivi, falme zote za dunia, zote za dunia zinatii ile mamlaka ya ufalme wa mbinguni, maana hiyo ndiyo inayotawala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo inayotawala, na kama inatawala, ni mimi na wewe kuwa na maarifa ya kwamba ni tatizo gani ambalo limesababishwa na mfumo wa ulimwengu huu. Haijalishi kwamba nilitamkiwa, haijalishi kwamba nimelikuta, haijalishi kwamba ni fatilizi, haijalishi kwamba limekuja kwa njia gani. Nikishajitambua tu kwamba ufalme wa mbinguni mimi ni wa kwangu na funguo ninazo, ninayo mamlaka ya kuamuru ufalme wa mbinguni kama funguo na mamlaka zote na nguvu zote na uwezo wote ninauamuru hii mamlaka ya kidunia, ya kipepo, ya kilaana, ya magonjwa, ya kila uchafu, ninaamuru ifungwe na ufalme wa mbinguni. Yaani ile unamaliza kutamka, utekelezaji unafanyika. Haleluya. Yaani ni sisi kwamba shetani kumbe anakuwa na ufahamu wa kwamba huyu hajajua alichokabidhiwa, na kama hajajua, wacha niendelee kumkandamiza, wacha niendelee kumkalia. Sasa tumeshatoka kwenye eneo la kutubu. Toka tulipoanza tulikuwa tunatengeneza. Mfumo umebadilika jana. Sasa tunaanza kwa sababu tumeshajua adui, tumeshajua tulikosea wapi, tumeshajua tulikuwa tumemwacha wapi Mungu wetu, tumeshajua tulikandamizwa wapi, tumeshajua tuliibiwa haki zetu wapi. Sasa ni saa ya kujua namna ya kuvirejesha. Haleluya. Yaani ni saa ya kujua namna ya kuvirejesha. Hatutavirejesha kama hatuna maarifa ya nguvu zilizoko juu, halafu na zinapokuja kwetu tunazitumia kwa namna gani? Haleluya. Na kama tumejua sasa, kumbe shetani amekandamiza kwenye eneo gani kwako, halafu leo tunatumia nguvu za ufalme wa mbinguni. Na ukiendelea pale mstari wa 10 ile 6 anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kutambua tu kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Na nafikiri kwa hivi, mbinguni hakuna uovu, mbinguni hakuna laana, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna vurugu, mbinguni hakuna maonevu, mbinguni yani hakuna mambo ya ulimwengu huu yanayotendeka mbinguni. Sasa ninaporuhusu mapenzi yaliyoko juu yaje huku, maana yake nageuza na ruhusu upande wa baraka na uzima wa milele ulioko mbinguni ufanye kazi kwangu nikiwa hapa hapa duniani.
Haleluya! Sijui kuna mtu ananielewa hapo? Yaani hapo sasa tunapata maarifa ambayo kwamba kumbe mwanzoni tuliendelea kukaa chini ya utawala wa giza, utawala wa shetani. Na kama ni giza hilo, mbinguni hakuna giza, kuna nuru. Haleluya! Mbinguni kuna nuru. Hebu sasa tuone kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili, tuone siri zilizoko mbinguni. Ufunuo sura ile ya pili, Ufunuo 22 sura zamani. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza hata wa 5. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa, wala hapatakuwa na laana yoyote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watautumikia, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
Unaona sasa jinsi ambavyo kumbe kuna faida kubwa kutumia nguvu za ufalme wa mbinguni, kubwa sana, kubwa sana. Maana yake kama ambavyo mbinguni hakuna laana, na sisi sasa tukiwa na maarifa ya kutumia ufalme wa mbinguni tukaomba sasa, ni mfano sasa wa maombi ya Yesu anayotufundisha kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Maanake kama mbinguni hakuna laana, hapa duniani haitakuwepo laana endapo mimi na wewe tutaiamuru laana kwa kutumia mamlaka iliyoko mbinguni. Haleluya! Na pia kule tumeonyeshwa kwamba kuna mti wa uzima. Maanake kama kuna mti wa uzima, upo uwezo wa kuiambia mauti kupitia ule uzima wa kimbingu, halafu na mauti ikasimama isifanye kazi, kwa sababu mamlaka ya uzima iliyoko kule ni kubwa kuliko mauti iliyoko chini. Si mnanielewa? Pia hapo hapo kuna ule mti wa uponyaji. Kumbe hatuachwi. Yaani kila eneo kule mbinguni kumesheheni. Yaani namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa kutufundisha hiki kitu, na mimi ananifundisha kitu hapa kwamba ule mstari wa pili anasema katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Kumbe uponyaji wangu, adui anapoleta magonjwa, analeta maonevu, anaharibu afya yangu, ninaagiza mapenzi ya Mungu yaliyoko juu, nikaenda kwenye ofisi ya mti huu nikaamuru ule uponyaji ulioko kwenye hayo majani utimie hapa kwangu. Unaona ugonjwa unaondoka wenyewe, maana ufalme huo tu ukiuruhusu utende kazi, unajua kwamba ni eneo gani shetani amekandamiza, ni eneo gani ameshikilia, halafu utakapoupa mamlaka sasa, halafu kautumia, utendaji unaonekana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na kama ambavyo nasema kwamba huko hakutakuwako laana tena. Kumbe laana yoyote ambayo inakaa inatutesa, inatutesa kwa sababu hatujajua kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike kwetu. Endapo tungelijua mapenzi ya Mungu yanasemaje, halafu na sisi tukayaruhusu yakatenda kazi, laana Haiwezi kusimama hata kama ilikuja. Maana ilikuja ndio kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kuingia, lakini tuliitengeneza. Bwana wetu tulimwendea kadri alivyotuambia, tukatubu. Sasa ni kuamuru, yani kinachofuata sasa hivi ni kuamuru, kutumia ile mamlaka, ukiwa na ufahamu kwamba ufalme wa mbinguni kuna funguo iko kule, kuna mamlaka iko kule, kuna nguvu iko kule, kuna uwezo uko kule, yani kuna kila kitu. Sasa ni wewe kukitumia kwenye lile eneo ambalo unaona kuna ukandamizaji wa adui. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yani mpaka hapo mimi napata ufahamu kwamba kumbe ninao uwezo wa kuiamuru laana ya ukoo ikanyamaza na ikanitii. Maana laana nina ufahamu kwamba ni nguvu ya ulimwengu huu inayotumika kwa maneno waliyoyatamka. Sasa ninayo mamlaka kuanzia sasa ya kuiambia laana, sikiliza, mapenzi ya Mungu kwangu yametimizwa, kwa sababu nina ushirika na Mungu kupitia Roho ya Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu. Sasa nakuamuru ewe laana ya ukoo, kuanzia leo na kusimamisha kwa jina la Bwana na kwa nguvu za ufalme wa mbinguni, na ninaruhusu mapenzi ya Mungu yaliyoko juu yafanyike na hapa, na yanatendeka. Hicho ndicho ambacho tunahitaji kuwa na ufahamu wa kwamba tunaanza kutumia kila ambacho Mungu amekiamuru tukitumie kwa faida ya kwetu. Kumbe Mungu anatupenda, na anapotupenda ndio maana alilalamika kwamba watu wangu wanaangamizwa. Kumbe yeye alishamaliza alipoliachilia neno, akawa amemaliza kwamba wangelijua kwamba hebu niruhusu tu mimi mapenzi yangu yaliyoko juu yafanyike hapo duniani, halafu uone jinsi ambavyo mimi napigana mwenyewe. Kama ni vita napigana mwenyewe, kama ni roho ya mauti inasimama mbele yako na yenyewe naiondoa. Tutaona Jumapili kwenye hitimisho kwenye eneo hilo kwamba hata mauti inasikia hata leo hii. Ni vile sisi sasa kumbe hata kufa kwetu napata ufahamu kabisa kwamba inafika mahali umeugua, unaona kabisa hakuna tumaini, unasema mimi nakaribia kufa. Kumbe unaruhusu utekelezaji wa ule upande. Kumbe ukikataa inawezekana kusimamishwa, maana umeruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo inanipa ufahamu tukirudi kwa Hezekia. Hezekia ameletewa ujumbe na Isaya kwamba hatapona, atengeneze mambo ya nyumba yake maana atakufa. Hezekia yawezekana alikuwa na ufahamu wa mapenzi ya Mungu yaliyoko juu, akayaruhusu, akasema sifi sasa hivi, Mungu kumbuka. Na Mungu akabatilisha aliporuhusu mapenzi ya Mungu kwamba hebu kumbuka. Ina maana mapenzi ya Mungu, kumbuka huko juu umeandika nini, kumbuka huko mbinguni umesema nini, kumbuka huko mbinguni hakuna kifo cha namna hii, kumbuka huko mbinguni kuna hiki. Kwa hiyo Mungu alipokumbuka akarejea tena kwa kumtuma yule yule kwamba kamwambie nimemwongeza siku. Haleluya! Hapo tumepata kitu. Kwa hiyo tuwe na ufahamu na maarifa sasa ya kuyajua haya, tutumie falme za mbinguni kuziamuru zitekeleze lolote ambalo tunaliona shetani kasimama mbele yetu. Haijalishi kasimama kama mtu, kasimama kama nini, kasimama kama ugonjwa, kasimama kama uchumi kuharibika, kasimama, yani haijalishi kasimamaje, ni kuwa na ufahamu tu kwamba ile mamlaka tuiamuru ifanye kazi kama kule mbinguni. Manake mara kama kuna giza, shetani ameweka giza kule mbinguni. Biblia imetuambia kwamba hakutakuwa na giza bali ni nuru, na nuru ni mwanakondoo mwenyewe, na mwanakondoo mwenyewe ni neno, na neno lenyewe nimeliweka ndani yangu. Kumbe yumo ndani yangu, ni mimi tu kumtumia. Haleluya! Kumbe Yesu tuko naye, maana alivyoketi kule mbinguni, kumbe na hata ndani yetu ameketi. Sasa anasikitika anapoona kwamba tunazidi kukandamizwa na kunyang'anywa haki zetu bila kutambua kwamba ni kumruhusu tu afanye.
Yaani anasubiria kwamba niambie tu nifanye, niambie tu, yaani niambie, sema lolote mimi natimiza. Na neno la jana likatuambia kwamba tukiamuru pasipo kuona shaka yoyote kinakuwa. Kwa hiyo hata hapa tunaongezewa maarifa sasa ya kutambua kumbe kule mbinguni kuna siri ambazo tumewekewa kwa ajili yetu ambao tumeokoka. Haleluya. Yaani zile siri ni za watu ambao wameokoka, watu ambao wamemcha Bwana, watu ambao wamesimama sawa sawa. Lolote unaamuru, yaani wewe uliyesimama mbele yangu kwamba nisiweze kupanda daraja kwenye kazi yangu, kupanda daraja kwenye biashara yangu, kupanda daraja kwenye elimu yangu, unakiamuru kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hakuna kizuizi kule mbinguni. Pisha njia kwa jina la Yesu, alafu kinapisha haraka sana. Maana unapofungua vile, yani unafungulia utekelezaji ulioamuliwa tayari kupitia neno, halafu unatekelezwa, unafanya. Haleluya, haleluya. Kwa kweli kwenye eneo hili namtukuza Mungu. Mimi mdogo wangu wa tatu alikuwa anasoma kule chuo cha Arusha Tech kule. Alipomaliza tu chuo, kwanza akasoma kwa shida, akasoma kwa shida, kwa magonjwa kama yote. Na pende tu nikushuhudie hili ili uone mfumo nilioutumia mpaka mama yangu mzazi akaniona kama simpendi mdogo wangu. Mdogo wangu wakati amemaliza kidato cha, kabla ya kumaliza kidato cha 4, amebakiza kama miezi 3 wafanye mtihani, akaugua goti. Goti, goti. Ikapelekea alikuwa bodi akarudishwa nyumbani kwa sababu ya kumuuguza. Peleka Bugando, piga x-ray, wanasema tatizo wanaliona liko ndani ya mfupa, yani ndani ya mfupa kabisa, katikati ya mfupa. Sasa maelekezo yakatoka ni kwamba labda tumpeleke India. Sasa fedha hatuna, tunafanya nini? Karudisha ndani, tukaanza maombi. Maombi, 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 mifungo, mifungo. Miezi inazidi kukatika, hasomi. Miezi inazidi kukatika, hasomi. Miezi inazidi kukatika, hasomi. Na sisi tukang'ang'ana na Mungu kwamba tunakuamini na atafanya mtihani. Alikuwa hawezi kutembea, ni wa kunyanyua, yaani kupeleka bafuni mkamuoshe mrudishe, peleka uani umrudishe. Ndio ilikuwa maisha hiyo. Goti goti kweli kweli. Sasa wakati mebakiza kama wiki 2 kufanya mtihani, Mungu akaona tumekaza. Fika mahali nikamwambia Mungu hivi, maana tulifunga sana sana sana, 3 kavu, 5 kavu, 7 kavu, nilikuwa nafunga mwenyewe kwa ajili yake, lakini hakuna majibu. Kafika mahali nikamwambia Mungu, sitafunga tena, mapenzi yako yatimizwe kwa kijana huyu. Nikaishia hapo na nikawaambia ndugu zangu, tusifunge tena, tusiombe tena, inatosha, inatosha. Sasa kabla ya wiki 2 akaja baba mmoja asubuhi, hatumjui. Mimi nilikuwa sipo, alikuwepo mama na mdogo wangu wa kike. Kaja asubuhi majira saa 2, kabisha hodi pale, wakampokea, akasema naomba maji ya kunywa. Saa 2 asubuhi wakampa maji ya kunywa. Sasa wakati anaondoka baba, suruali kama hii, suruali imeisha, mtu mzima kabisa. Mama akakumbuka kwamba jana yake walipika wali, kuna kiporo cha wali. Moyoni tu akasukuma kwamba kwa nini huyu baba kwa maisha ninayoyaona haya, inawezekana atakula hajala. Akamwambia baba, samani, hebu rudi kidogo. Yule baba akarudi. Wakati anarudi akamwambia binti yake kwamba hebu kamletee kile kiporo cha wali huyu baba ale. Akamtengea pale nje, akala baba watu. Wakati anakula pale, mdogo wangu analia mle ndani kwa sababu ya maumivu ya goti. Amemaliza kula akasema, kwani kuna nani analia mle? Mama akasema, ni mwanangu anaumwa, anaumwa, ameugua muda mrefu sana. Akasema yule baba, naweza kumuona? Akasema ndio. Yule baba akaenda akamuona, kamuuliza, sijui alimuuliza nini. Alivyotoka akamwambia mama, nimemsikiliza sasa, nina tu namba hapa, hebu mtafute huyu, Umwelezee tatizo la mwanao, uone atakusaidia nini. Hana simu yule baba, suruali imeisha. Akatoa namba akaondoka. Tuko karibu na barabara. Sasa wakati anaondoka, mama akakumbuka kwamba nimuulize huyu nani ni nani jina. Akatoka kumkimbilia kwamba muulize jina. Yaani ni kama hapa tu na kwenye hiyo nyumba kile kislopu kile pale umbali kufika barabarani. Hakumuona mpaka leo. Wakanitumia ile namba, nikapiga. Kupiga napokelewa na daktari bingwa wa mifupa Muhimbili. Nikawaunganisha pale, akamuuliza maswali mdogo wangu, akasema sawa. Akasema basi ngoja niwatumie aina za dawa. Hapo zimebakia wiki mbili. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo tunatakiwa kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanye kazi. Halafu karuhusu kwa kuamini, uone Mungu anavyofanya njia mahali pasipo na njia. Wakati huo yule daktari akatuma aina za dawa. Tukatafuta Mwanza nzima tukakosa. Tulienda kupata eneo moja tena aina moja tu hizo dawa. Tunaambiwa hizo dawa zilishafutwa Tanzania, hazipo. Tukabahatisha yani aina moja tu, nikazituma. Ameenda kunywa usiku wake, asubuhi yake miguu imekubali kusimama. Akaenda shuleni, kafanya mtihani, Mungu akasaidia, akafaulu ufaulu wa 1.7 pamoja na miezi yote hiyo hajasoma. Na bahati nzuri akachaguliwa chuo moja kwa moja. Sasa ameenda mwaka wa kwanza karudi. Mwaka wa pili ameenda, aliporudi akaugua tena goti akiwa nyumbani. Manake hawezi kwenda chuo. Tafuta zile namba yule daktari, tunaambiwa hazipo. Hazipo. Tufanye nini? Ni maombi, maombi, maombi. Ikafika mahali na penyewe nikamwambia kwamba sasa nakaribia chuo kinakaribia kufunguliwa, nikamwambia nimechoka kuomba. Kama Mungu hayupo basi utakufa. Ila kama yupo, yupo na neno lake ameliachilia kwetu, hautakufa. Hawezi kunyanyuka. Nikambeba siku hiyo, nikamwambia nakupeleka kwenye basi, hakuna mtu anayekusindikiza, nenda na Yesu. Nani atakupokea kupeleke chuoni? Yesu mwenyewe atafanya. Ndugu zangu walinilaumu sana, mpaka mama yangu alinilaumu sana, lakini nilikuwa nafanya tendo ambalo lilikuwa linakumdhihirisha Mungu yupo hayupo, na nikaamini kabisa kwamba Mungu yupo. Nikampandisha kwenye gari, kwenye basi, akaenda kule. Mungu akatengeneza njia, akapokelewa na wanafunzi wenzake, akawa anabebwa, anapelekwa darasani juu, anarudishwa hivyo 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 kama kiwete. Sasa maumivu yameendelea kule Arusha kuna hospitali ya madaktari ambao wanafanya utafiti kwa magonjwa yaliyoshindikana, ni wazungu. Mmoja ya walimu wake, nataka nikuonyeshe kwamba tukiruhusu mapenzi ya Mungu, nguvu za Mungu zilizoko juu zifanye kazi, hata kitu ambacho kwenye ufahamu wa kibinadamu haiwezekani, inawezekana. Na iliwezekanaje? Sasa mwalimu mmoja akamhurumia, akamwambia wewe, hebu ngoja nikuunganishe na daktari mmoja pale wanaofanya utafiti wa magonjwa yaliyoshindikana. Kamuunganisha, kampeleka pale kwa daktari mama mzungu. Kenda wakaongea naye, wakampa zile walizopiga zinaitwaje? X-ray alizopiga mgando, wakampa akazisoma, akashindwa kusoma. Wakampiga za kwao, wakashindwa kusoma, wakazituma Ujerumani, zikasoma, yakaja majibu. Sasa yanakuja majibu, daktari mwenye uwezo wa kumtibu yuko Ujerumani. Zungu akarudisha ripoti kama kuna uwezekano wa kumpeleka Ujerumani. Taarifa zikatupata. Zilipotupata nikamwambia hivi, Mungu bado hajabadilika.
Tulichukua neno moja tu kwamba mkono wa Mungu haujawa mfupi atashindwa kufanyeje? Kuokoa. Na sikio lake si zito hatashindwa kufanyeje? Kusikiliza tunayoomba. Nikamwambia tumwaminini Mungu. Hatuna pesa ya kumpeleka Ujerumani. Na tukaambiwa gharama tu kama unataka kumkodi yule daktari aje na ndege binafsi kutoka Ujerumani. Mwezi wa kwanza ukaisha, wakampa dawa, hakuna kutuliza maumivu, ni kilio kijana wa watu. Mwezi wa pili taarifa zikaja, yule mzungu akaleta taarifa akasema, yule daktari, kuna wagonjwa wamepatikana Afrika Kusini, matajiri wamemkodia ndege anakuja Afrika Kusini. Sasa kama mna uwezo wa kumfikisha Afrika Kusini, mpelekeni. Moyoni mimi nikasema hivi, katoka Ujerumani kaja Afrika Kusini, tunamwamini Mungu atafanya jambo lingine. Tukaendelea kumruhusu Mungu na kumwambia Bwana, mkono wako sio mfupi. Akiwa Ujerumani, akiwa Afrika Kusini yule daktari, wakapatikana wagonjwa Nairobi, wakamkodia tena ndege kuja Nairobi. Kafika pale daktari yule akaturudishia ripoti tena. Nikasema kasogea hapa tuwe, hatuna hela ya kwenda huko, atakuja Tanzania. Haleluya. Ilikuwa ni tendo la imani. Mtu analia usiku kucha, halali, hakuna usingizi, anadungwa sindano za kusinzia zinadunda, hasinzii, ila bado tunamwamini Mungu. Yaani nilisimama sawa sawa, mama hanielewi, ndugu hawanielewi, lakini mimi nikasema acha wasinielewe, ila Mungu anielewe. Hicho tu, sikuteteleka. Mimi imani yangu ya kuendelea kumwamini Mungu kwamba mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, na kama anao uwezo wa kutimiza hata ili akatimiza. Akiwa Nairobi, rafiki yake yule daktari akawepo pale Serengeti kwenye anatalii, akampigia simu akamwambia njoo tutalii. Daktari anapigiwa simu akakumbuka alishapewa taarifa ya kwamba kuna mgonjwa yuko Arusha, akasema naanza naye. Haleluya. Unaona ambavyo kwamba tukiruhusu mapenzi ya Mungu hata vile visivyowezekana kabisa kwa mitazamo yetu sisi vitawezekana. Haleluya. Na alikuja akamtibu kwa siku moja tu. Siku hiyo hiyo tu akamchoma sindano, ana utaalamu wa kuchoma sindano ndani ya mfupa. Yaani alipomchoma sindano siku hiyo hiyo alinyanyuka na akawa mzima mpaka leo. Na sikiliza sasa, hatukulipa hata shilingi 100. Ilikuwaje? Yule rafiki yake aliyemuita kuja kutalii, walikuja wote pale hospitali. Wakati anamuona kijana akasema matibabu nasimamia mimi, gharama zote nasimamia mimi. Sisi hatumjui. Ni namna gani ambavyo sasa neno hili litupe maarifa ya kumtambua Mungu wetu tunayemwabudu na namna ambavyo tunaweza kumtumia. Maanake tunapotumia mamlaka yake ya mbinguni tunamtumia yeye. Tunapoyaruhusu mamlaka yake ya mbinguni yatumike, tunamruhusu yeye afanye. Wapendwa, haikuishia hapo. Nitawaambia hii siri, kwa nini alikuwa anafanya hivi. Zilikuwa ni dua tu, sala tu, maombi tu, ama ilikuwa ni nini? Jumapili nitawaambia siri hii. Haikuishia hapo. Kamaliza chuo. Anamaliza chuo mwezi mmoja baada ya kumaliza chuo, nafikiri sio walifanya field, baadaye wakarudisha walichokifanya. Utawala wa rais wetu Magufuli, tumbua tumbua ile imepamba moto, matokeo hayajatoka, cheti hana, akasainiwa kuingia kazini. Nakumbuka neno kwenye Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu inawezekana. Yaani hata sisi ilitushtua. Na watu mpaka leo wanasemaga hamna, wewe ni usalama wa taifa wewe. Kumbe ni Msukuma mmoja na Yesu. Haleluya.
Ni nani anayeweza kusimama mbele yako? Kwani Biblia haijasema wapi ambapo nafasi ilitoka ya Yusufu kwamba jamani, kuna nafasi ya waziri mkuu hapa Misri? Wapi? Chuo gani Yusufu alienda cha masters ya kusimamia nchi? Tena mtumwa. Si Mungu anayesema na mnyanyua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Sasa namna gani atatuketisha? Anajua yeye, sisi turuhusu mapenzi yake yafanyike. Kwisha habari. Hicho tu. Sasa wakati mwingine tunaruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike, alafu tunaanza sasa kumtengenezea njia. Mungu, tunataka tupitie hapa. Sasa wewe umemruhusu, acha. Yawezekana yeye anataka upinde pinde kidogo kama Yusufu, singiziwe singiziwe, uwe mtumwa mtumwa, alafu mwisho wa siku alete heshima yako ya siku zote. Haleluya. Ni namna gani ambavyo tunahitaji sasa kuwa na ufahamu, kuwa na ufahamu, kuwa na ufahamu kwamba kumbe tukiruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe kwetu, hakika tutaona matokeo yasiyo ya kawaida. Yaani tutaona matokeo yasiyo ya kawaida. Shida ni sisi tu, namna gani tunatumia haya maneno ambayo Mungu ameyaachilia. Yaani mdogo wangu matokeo yamemkuta kazini pale hospitali ya KCMC. Cheti kimemkuta kazini. Nachelea kusema kwamba tunang'ang'ana kuzitafuta baraka, tunaenda kinyume na neno la Mungu. Sisi tukimtafuta Mungu, baraka zitatutafuta. Haleluya. Tukikaa sawa na Mungu, baraka zitatujia, yaani zitakuja zenyewe. Mfano wa Daudi, Mungu anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, nitakuonyesha nitakalofanya, nitakayemchagua. Anafika pale Samueli, Yese anawapitisha watoto wake, anamuona yule Yonadabu, anasema huenda huyu ndio Masihi wa Bwana. Mungu akamwambia Samueli, sikiliza, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama, mimi natazama moyo. Ambaye wewe unamuona nafaa kwangu hapana. Yupo ambaye nimemkusudia, na yu ambaye amemkusudia. Angalia, ufalme unamtafuta Daudi akiwa machungani, tena amesahaulika. Haleluya. Manake ni nani anayeweza kuzuia mapenzi ya Mungu? Mungu anapoyaruhusu yaje kwako? Hakuna. Ni sisi kuyaruhusu yatende kazi, na yanapotenda kazi ndipo tunapoona matokeo makubwa. Sasa naamini kabisa kwamba leo ni hatua nyingine ambayo tunakwenda kuruhusu nguvu za Mungu, ufalme wa kimbingu, mamlaka za kimbingu, funguo za kimbingu, uwezo wa kimbingu. Hebu lolote ambalo naliona mbele yako kama kikwazo na lolote unaliona nyuma yako linakuja kukuvuta kukurudisha nyuma, tunaliamuru kupitia mamlaka za kimbingu, na mbingu zitimilize, zitekeleze. Maana jana tumezifungua nazo zimesikia na nchi imesikia. Sasa tunakwenda kushughulika na hizi falme ambazo zimetuzinga, zimesimama, zimetupinga. Tunasimama na kumwambia Bwana, achilia mamlaka za kimbingu zishuke, alafu zianze kufanya operation. Zinafanya kulia, zinafanya kushoto, zinafanya nyuma, zinafanya mbele, alafu sisi tunaangaza kwa sababu mbinguni ni nuru na wala sio giza. Haleluya. Na hapo ndipo ambapo hata kama hujasoma huna fursa yote, fursa itaanza kuonekana. Fursa itaanza kuonekana. Umesoma hujaajiriwa. Mimi naambia hivi, mwenye nyumba, natoa mfano, mwenye bomba hivi, mimi ni mwenye bomba na kijana wangu Ebeneza, nikamwambia nenda kaniletee maji. Halafu akakuta watu wamepanga ndoo mpaka kule barabarani, na yeye atakwenda kupanga kule. Sasa sisi si ni wana wa mfalme? Kwa nini tunapanga foleni kwenye ajira? Serikali hii ya Tanzania hii, kuna watu nimeomba nao wakaajiriwa, wana mwaka yani kama 24 hii kamaliza 25 kaajiriwa 24.
Na wakati kuna watu wamepanga foleni miaka huko nyuma wanasubiria. Inawezekanaje? Yaani wewe ni kumwamini Mungu. Yaani unapotamka unamwamini Mungu. Ukimwamini Mungu, fanya eneo lako. Ukimaliza kufanya eneo lako, lingine ni la Mungu mwenyewe. Kabisa. Sema sasa kweli hata nikiapply kweli wengine hawajaajiriwa mwaka jana, hawajaajiriwa mwaka juzi, aha, unajihalalishia ubaki hivyo hivyo. Mwambie mimi Mungu ulinipa neema nikaenda kusoma. Na ulijua kabisa nikimaliza kusoma kuna ofisi inanisubiri nikafanye kazi. Kwa hiyo nimemaliza Baba, nimemaliza kusoma, elimu yangu nimemaliza, nionyeshe ofisi yangu iko wapi. Yaani hilo ni neno moja tu. Unaambia Bwana nionyeshe ofisi yangu iko wapi. Alafu swala la Bwana ofisi la kuonyesha ni la kwake. Haijalishi umemaliza jana, umemaliza juzi, umemaliza leo. Yaani wewe ukimwambia Mungu hivyo, anao uwezo wa kufanya kazi. Maana tawala zote yeye ndiye anayezimiliki na kuziongoza kabisa. Sasa ni namna gani ambavyo tunakuwa na ufahamu wa kutumia ufalme wa mbinguni? Kumbe ufalme wa mbinguni tumekabidhiwa. Tunapoomba tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, tunampa sifa zake. Tunapomaliza kumpa sifa zake, tunasema sasa ufalme wako uje, ile nguvu ya kimbinguni ije, ile mamlaka ya kimbinguni ije, ule uwezo wa kimbinguni uje. Yaani kila kitu cha kimbingu kinakuwa kimeketi kwako. Sasa kinapoketi kwako, unabaki sasa wewe utumie kwenye eneo gani, uambie ifanye nini, hiyo mamlaka, huo uwezo, huo ufalme. Yaani ni sisi namna ya kutumia. Na kama tumejua hivyo, yaani kila mtu nadhani Roho wa Mungu tayari ashakuonyesha kwamba hapa panatakiwa paambiwe, hapa paelezwe hapa. Haleluya, haleluya. Ilikuwa ni pale Dar es Salaam Mlandizi. Niliwahi kwenda kusali tu, niko na safari zangu Jumapili, nikasema ngoja nitafute kanisa hapa, nikaenda kusali. Wakati naenda kusali pale, nafika, si mchungaji naye aliongozwaje na Roho. Nilikuwa mgeni hanijui. Fika nimekaa, katika kujitambulisha nikajitambulisha, sikusema ni mhubiri, nilisema jina langu tu na nikasema imempendeza Mungu nije kuabudu pamoja nanyi. Nikakaa. Baadaye mchungaji anasema jamani, Roho wa Mungu ameniambia mgeni ana majibu ya kanisa hili. Mgeni karibu uje utuhubiri. Sina ujumbe hata tone. Nikawa naangalia labda kuna mgeni mwingine. Natajwa, wewe pale kijana wewe. Nikageuka nyuma yangu, wewe unayegeuka. Nikasema hilo jiwe la kwangu hilo. Haleluya. Nikasimama pale. Sasa nikaanza kujieleza eleza tu. Wakati huo naomba kimoyomoyo, Mungu, watu wako wanataka majibu na wewe umesema nina majibu, nifanye nini? Nianzie wapi? Nianzie wapi? Mara akanipa neno. Wakati ananipa neno akanipa neno kusema ujumbe kwamba kumtegemea Mungu kuna faida. Huo ujumbe tu, kumtegemea Mungu kuna faida. Nilianzia hapo. Sasa wakati tumemaliza, kaomba, kamaliza. Mama mmoja akaja pale, kaniona. Akasema, mtumishi wa Mungu, naomba niombee. Mimi nauza nyanya kwenye beseni. Naomba niombee. Umetufundisha kumtegemea Mungu kuna faida. Sasa nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa pili. Akasema niombee mwaka huu nijenge nyumba yangu nzuri, halafu na nikae ndani yake. Nikamuuliza na biashara gani? Nyanya kwenye beseni, natembeza kwenye miji ya watu. Mtaji wa shilingi ngapi? 5,000. Mwezi wa pili. Akasema hata kama unapata faida 5,000 5, hiyo nyumba kiwanja tu chenyewe shilingi ngapi? Yaani mimi mwenyewe nilitindikiwa. Pamoja na kwamba nimewafundisha, na mimi mwenyewe nikapiga hesabu za haraka haraka. Nikasema nimtie moyo tu. Ukweli nilisema nimtie moyo. Ila nilimtia moyo kwa kumwaminisha kwamba inawezekana. Haleluya. Nikamwombea nikasema, Baba, wewe umesema yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Ni kweli mimi nikitazama mtumishi wako, nilikiri hivyo maana wakati nakiri na tubu humo humo, maana sikuamini. Nikamwambia Baba, Kwa kuwa ulisema isiyowezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Na kweli mimi nimeangalia biashara ya huyu mama, naomba na yeye anasikia. Biashara ya huyu mama na mtaji wake ni haiwezekani kujenga nyumba kwa mwaka huu, ila kwako Mungu uko mpango kamili, ukiuachilia inawezekana. Bwana muwezeshe kila atakachokifanya, Mungu kistawishe kikaongezeke. Nikamaliza mimi nikaondoka. Sasa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mchungaji wake akanipigia simu, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimekukumbuka Bwana, siku ile umekuja umehubiri pale kanisani kwangu, ulimwombea mama mmoja muuza nyanya. Kasema ndio, nakumbuka mchungaji. Kasema Bwana, nakualika kwenye uzinduzi wa nyumba yake. He? Kasa mchungaji, kajenga nyumba gani? Hata sulopo si ni nyumba jamani. Mimi nikauliza nipate amejenga nyumba gani? Kasema mchungaji akasema kajenga nyumba nzuri ya milioni 20. Nikaanza kutubu moyoni, Baba, nilikuwa Tomaso Baba, naomba Baba nisamehe, sikukuamini kama wewe Mungu naweza, nilikushusha kiwango cha wanadamu, Baba nisamehe. Nikatubu. Watu ilikuwaje? Akasema tena huyu hapa ndo kaniambia kwamba nikutafute. Nikapokea simu. Nikaanza kumuuliza, "Hey mama, ilikuwaje?" Akasema, "Yaani tangu uliponiombea nikawa naenda sokoni nanunua nyanya, kabla hata sijafika kwa wateja wangu wa siku zote nyanya zinaisha. Sasa ilitokea siku moja pale sokoni magari ya mafuso ya nyanya yalikuja mengi, alafu ikanyesha mvua siku 3, nyanya zikaharibika, nyingi zikaharibika. Sasa mfanyabiashara mmoja alikuwa na mafuso mawili, madalali wamemkimbia, akaniambia, akaniona pale na kibeseni changu, akaniambia, mama, samahani, sasa mimi hapa nadaiwa usafiri na hawa madereva, naomba hizi nyanya nizishushe, najua zimeshaharibika." Kipindi hicho tenga anasema ilikuwa inauzwa shilingi 60,000 tenga moja la nyanya. Kasema mimi niashushe tu hapa. Sasa wewe hata ukiuza shilingi 5,000 kwa tenga sio mbaya, yote itakayopatikana tutagawana na wewe. Haya, akazishusha zote pale, fuso mbili zimejaa, akaziweka pale. Mungu alichokifanya, nyanya nyingine zote zilioza isipokuwa zile alizoshushiwa yeye. Wakati anazishusha mwenye nazo anaona zimeoza na mvua inashuka. Alipoondoka Mungu yani sijui alizirudisha uzima, mimi sijui, kwa sababu mbinguni kuna uzima, mimi sijui. Unaona? Sasa baada ya hapo soko likasafishwa, hapa kuwepo na nyanya ndani ya siku 4, na nyanya zinatafutwa. Sasa Mungu akampa ufahamu, hakuuza siku ya kwanza, siku ya pili wakawa watu kama wamefunguliwa ufahamu, nyanya hizi hapa, watu wote wanahitajika. Tenga moja akauza 200,000, fuso mbili, na yeye aliambiwa amtumie shilingi 5,000 kila tenga. Niambie alipata shilingi ngapi? Narejea kwenye neno la Mungu kwenye Isaya anasema, njia zangu si njia zenu, mawazo yangu si mawazo yenu. Haleluya. Kwa hiyo tunaporuhusu mapenzi ya Mungu, tusimfanye kwamba afanane na mawazo yetu, afanane na njia ambazo tunaziona sisi. Tumwache afanye yeye, kwa sababu za kwake zi juu ya njia zetu, mawazo yake ya juu ya mawazo yetu. Tunaporuhusu na yeye anaonyesha uwezo wake kwamba mahali ambapo hapawezekani mimi naweza. Haleluya. Aliweza kujenga nyumba na kuanzia hapo akawa na mtaji wa kuagiza mafuso, mpaka leo ni mfanyabiashara mkubwa. Na kwa kumshukuru Mungu akamjengea na mchungaji wake nyumba. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu tusimshushe kwenye ulimwengu huu. Sisi ndo tuwaambie ulimwengu wake ulioko juu, zile nguvu zilizoko juu, yaani ule utakatifu ulioko juu, zile baraka zilizoko juu ziachiliwe kwetu. Na kwa sababu jana tulizipanda, leo tutakapomwambia mapenzi yako yatimizwe, Tunaachilia nguvu zilizoko juu zije, zinakuja kukaa, halafu zinaanza kuita baraka kushoto zije, kulia zije, mbele zije, nyuma zije, na Mungu mwenyewe akizilinda mwenyewe. Mnanielewa watu wa Mungu? Yaani ni sisi tutambue haya. Yaani Mungu anatamani tutambue haya, tuyajue haya, halafu tukiyatumia sawa sawa kabisa, tukajitunza sawa sawa, yaani tukaulinda utakatifu wetu kama Yusufu kasema, nimtendeje Mungu dhambi hii? Hapana, ni bora niende jela, ni bora nikose kazi kuliko kumtenda Mungu dhambi. Bwana ataleta kazi ya kwangu tena yenye heshima kabisa kabisa. Na kama kuna mahali wanataka rushwa ili upate kazi, hiyo rushwa ichukue ilete mahali hapa, mwambie Bwana nakuletea kama shukurani, maana unaniandalia kazi ambayo haitatokana na rushwa na wala sitakaa. Unajua, unapotoa rushwa unakuwa mfungwa kabisa, unakuwa mfungwa. Maana lolote akitaka kulifanya, ukicheza na si nilikupitisha mimi, si ni mimi? Yaani unakuwa mtumwa wa watumwa. Sasa tunakataa huko, tunataka mapenzi ya Mungu yafanyike yenyewe. Yaani tunapopata baraka, tunapopata kazi, hatutakuwa chini ya utumwa wa dhambi, hatutakuwa chini ya utumwa wa wanadamu, tutakuwa chini ya utumwa wa Mungu wetu aliye mbinguni. Ndiye atakayetusimamia kila eneo. Yeye ndo atakayejua adui anakujaje na mimi nimpigaje. Adui atakujaje? Atatuibia siri, ataambia mwanangu omba, kuna hili unaomba na yeye anafanya. Yaani sisi tutabaki tu tunaamuru, inakuwa. Haleluya. Tusimame tukiwa tunatambua kabisa vitu hivi. Natamani hii Ufunuo 22 tusaidie, halafu tuwe na ufahamu na yale maneno tuliyoyasoma kwenye kitabu cha Mathayo. Ikiwezekana uliye na Biblia yawekee alama hayo maneno, ili tunapoingia kwenye maombi ukisahau usomapo tena, halafu namwambia Mungu, Mungu umenikabidhi ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na kama umenikabidhi ufunguo wa ufalme wa mbinguni, umesema lolote nitakalolifunga, fungia huyo adui yako anayesimama mbele yako, fungia hiyo laana, fungia, yani funga kabisa, funga kabisa. Halafu ukimaliza kufunga usisahau kufungua. Kuna wakati unaweza ukafunga alafu ukasahau kufungua. Umefunga ndio, hushambuliwi, hunyang'anywi, ila hujafungulia zije. Ile Mathayo 16 na ile Mathayo 18, halafu pia na hii Ufunuo. Na natamani tuombe sawa sawa na yaliyoko hapa, yaani turuhusu zile nguvu za kimungu zifanye mapenzi yake Mungu, zifanye kwetu. Tulishafungua mbingu, sasa mbingu zinasubiri sasa tunataka nini kishuke. Na hapa tumeshapanda kwetu, tumeshapanda, nchi imesikia, nchi imeelewa, nchi imeelewa. Sasa tunaziruhusu zije, na tunapoziruhusu zije, mwishoni tunaanza kuziamuru zifanye kazi kila mahali tu, yani tunaanza kuziamuru zifanye kazi, tunaanza kuzituma kazi zitekeleze majukumu tunazoziagiza. Yani ndivyo Mungu ambavyo anatupa ufahamu, tutumie zile nguvu kwa faida yetu, kwa sababu ametupenda, anatufundisha maarifa haya. Haleluya. Nafikiri wote kila mmoja ameandaa. Unaweza ukaweka alama ama ukakunja karatasi ili ukisahau unaenda kunukuu hilo andiko, halafu unamwambia Bwana. Unanukuu hilo andiko unamwambia Bwana. Unanukuu hilo andiko unamwambia Bwana. Yaani kama kuna giza mbele yako, sisi ni nuru. Ni nuru kwa sababu kule mbinguni kuna nuru. Kuna nuru, mimi ni nuru. Yaani jiambie wewe ni nuru. Hata kama alikuwa hawakuoni, biashara yako hawaioni, wameipiga giza. Yaani tukifika kwenye wakati sasa wa kuamuru hizo kazi zianze kufanya kazi, anza kufanya hivyo. Yaani kila mtu kwa namna yake, ambapo naamini kabisa Roho Mtakatifu kila mtu amemumulikia ndani eneo la kufanya. Haleluya. Maana nikitaja mimi naweza nikataja nisilifikie lile ambalo Bwana amekuonyesha, na kwa sababu ametuonyesha kila mtu kwa namna yake, basi tutumie hivyo hivyo.
Niombe wimbo waimbaji, najua Bwana unatengeneza njia. Najua Bwana unatengeneza njia. Najua Bwana unatengeneza njia ili utuandae mioyo tutambue kwamba tunatambua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia. Najua Bwana unatengeneza njia. Unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia,
Riboseke rabaseketa. Madamu Bwana amesema kuelekea mbele, kuelekea mbele, usiogope hiyo bahari. Hiyo bahari ina masikio, ina masikio. Kwa neno la Bwana ina masikio, inaachia njia, inaachia njia, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Hatutarudi duniani, hatutarudi kwenye laana, hatutarudi kwenye mikosi, hatutarudi kwenye uharibifu. Sisi Bwana ametuambia ni kulishika neno lake, tukasonga mbele, tukasonga mbele kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake. Mapenzi ya Bwana ilikuwa ni kuzunguka miaka 40 jangwani, lakini Bwana kwa sababu ni mapenzi yake, yeye akawalisha kwa mana, kwa chakula cha mashujaa mbinguni. Hata leo kwenye ule ukame ulionao, Bwana bado ni mapenzi yake, bado ni mapenzi yake, ni mapenzi yake. Ataiachilia mana, ataiachilia mana ya mbinguni, aliachilia mana ya mbinguni. Huko mbinguni iko chakula cha kutosha. Rawasaka rekaboseke rawase rakaseketa riboseketa. Mwambie Bwana atengeneze njia leo, atengeneze njia leo, atengeneze njia, atengeneze njia leo, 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 leo. Kabla hatujaambia Bwana ashushe ile mamlaka kimbingu, anza kutengeneza njia. Mwambie atengeneze njia, mwambie Bwana tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia Bwana. Njia, njia, njia hazitakuja bila njia, hazitakuja bila njia. Njia kwanza. Najua Bwana anatengeneza njia leo, anatengeneza njia leo. Alimtoa Mwamori, alimtoa Myebusi, alimtoa Mgirgashi, alimtoa Mhiti, alimtoa Mhivi. Yeye anatengeneza njia. Aliwatoa wale wafalme wakuu wawili, Ogu na Heshboni, wakampisha Musa mtumishi wa Mungu, yeye aliyekuwa kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu akazipiga falme. Hata leo Bwana anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia kwako, anatengeneza njia kwako, anatengeneza njia kwako, anatengeneza njia leo. Bwana anatengeneza. Ni nani awezaye kuzuia? Nani awezaye kusimama mbele za Bwana? Ni yupi? Nani? Hayupo. Farao alijaribu, alikutana na mapigo 10. Leo, leo hiyo laana ya Kimisri, laana ya Kimisri, laana ya Kimisri leo, leo laana ya Kimisri, leo laana ya Kimisri, leo, leo. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yuko katikati yetu. Yuko katikati yetu. Yuko katikati yetu Bwana. Yuko katikati yetu. Yuko katikati yetu. Ananiambia mwanangu, furahi. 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 Yuko katikati yetu. Yuko katikati yetu leo. Yuko katikati yetu. Ametuona. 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 Yuko katikati yetu. Yeye anatengeneza njia. Anatengeneza njia. Anatengeneza njia. Anatengeneza njia. Ameshuka kutengeneza njia mwenyewe. Ameshuka kutengeneza njia mwenyewe. Ameshuka kutengeneza njia mwenyewe. Yes. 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 Ni nani awezaye kuziba, kusimama juu ya mfalme mkuu? Mfalme mkuu kashuka Shilo leo. Kashuka Shilo leo. Yeye. Yeye. Yuko katikati yetu.
Kashuka mwenyewe, kashuka mwenyewe, kashuka mwenyewe, kashuka mwenyewe, anafanya kazi mwenyewe leo, anafungua njia mwenyewe. Rabashakata ribasheketi raboshikita rikaboshikita riakaboshikitisa raboshikita. Watu wameteseka, haki zao zimeondolewa. Bwana, leo tunashtaki kwako Bwana, leo tunaleta mashtaka kwako. Wametukandamiza siku nyingi, siku nyingi. Leo Baba, ni mwenyewe tumeyaruhusu mapenzi yako, tumeyaruhusu mapenzi yako mwenyewe leo. Umefurahishwa na toba za wana wako, ndio maana umeshuka, ndio maana umeshuka mwenyewe. Umeona mioyo ya watu wako ilivyokuelekea sawasawa, ndio maana umeshuka utengeneze, umeshuka utengeneze njia. Raboseketata. Mwambie, mwambie, endelea kueleza hiyo njia ambayo yeye anasikiliza, anasikia, anasikia, anasikia. Wapendwa, anasikia, yuko katikati yetu, anasikia, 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 yeye anasikia, anasikia, anasikia. Maana kanisa lake amelikubali, amelijia, amelijia kanisa lake. Yatosha Farao kulitesa, yatosha, yatosha. Akamwambia Ibrahimu, uzao wako wajapokuwa katika nchi ya utumwa watatoka na mali mengi, mali mengi. Ni zamu ya kanisa la Shilo, ni zamu ya kanisa la Shilo, ni zamu ya kanisa la Shilo, ni zamu. Maana Bwana mwenyewe, Bwana mwenyewe aliyeshuka Misri, aliyeshuka Misri akaachilia yale mapigo, Farao na watu wake wakawafadhili Waisraeli kwa vyombo vya dhahabu, kwa fedha, kwa mali mengi, kwa mali mengi. Naomba madhabahu hii, siogope mama, siogope mama, tulia, usiogope mama, siogope, ana haja na wewe, siogope, yuko katikati yetu, yuko katikati yetu. Niombe turudishe viti nyuma na watu wote tuje madhabahuni, na watu wote tuje madhabahuni, turudishe viti nyuma ili tuenee. Bwana ameshuka mwenyewe leo, leo ameshuka mwenyewe, ana haja ya kutengeneza njia. Ameona moyo wa watu wa Shilo, ameona moyo, ameona moyo, ameona moyo wa watu wa Shilo. Watu wote tusogee mbele, wote anguka magotini pa Bwana, kuielekea madhabahu, kuielekea madhabahu. Leo ni zamu yetu, yatosha Farao kumiliki mali zetu, yatosha, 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 yatosha. Wamekalia mali zetu, watoto wetu, fedha zetu, vyeo vyetu, miradi yetu, yatosha. Naomba kila mtu aingie rohoni mwake, kila mtu, haja ni ya kwako, usiangalie ya mtu, ni ya kwako. Peleka hoja mwenyewe. Leo zile nguvu za mbinguni ziko hapa, ziko hapa leo, ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa leo, ziko hapa, ziko hapa.
Mwenyewe anahusika mwenyewe. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Leo ni njia, leo ni njia. Kabla hatujaruhusu mamlaka ya kimbingu ishuke, mwambie Bwana, tengeneza njia, fanya njia, fanya njia, fanya njia, fanya njia. Bwana amelikubali kanisa, amelikubali kanisa.
Nikubali, fanya, fanya, tengeneza. Yeye mwenyewe anatengeneza njia. Ni moyo wako, weka tayari moyo wako, weka tayari moyo wako, weka tayari moyo wako. Yuko mwenyewe aliyeumba moyo, aliyeumba moyo, aliyeumba moyo, anapita kwa kila mtu, anapita kwa kila mtu, anapita kwa kila mtu. Hakuna lililofichika kwake, halipo lililofichika kwake, halipo, halipo. Kama kuna mahali hapo sawa, tubu, tengeneza. Anapita kwa kila mtu, anapita kwa kila mtu, maana ameketi mwenyewe, ameketi mwenyewe, ameketi mwenyewe. Pita katikati ya watu wako Bwana, pita katikati ya watu wako Baba, haja za mioyo ya watu wako Bwana, umeliona kanisa lako Baba, pita katikati ya mioyo ya watu wako, pita katikati ya mioyo ya watu wako, maana wengi Bwana wamekubali kutengeneza, wamekubali kutengeneza. Ipatikane njia. Nani Farao wa kuzuia? Nani mfalme wa Misri wa kuzuia? Nani? Shetani ni nani? Shetani ni nani? Wakati wake umeisha kwenye kanisa hili, umeisha, umeisha, umeisha. Dhambi yatosha, yatosha. Imenyang'anya haki zetu nyingi, imenyang'anya mali zetu, fursa zetu nyingi nyingi nyingi. Leo Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ili kuziruhusu zije. Mwambie Bwana tengeneza, tengeneza Baba, tengeneza. Mwambie tengeneza. Peke yako huwezi kutengeneza. Mwambie Bwana tengeneza mahali ambapo sijakaa sawa. Baba tengeneza, tengeneza Baba, tengeneza. Mruhusu yeye ni mfinyanzi, mruhusu yeye ni mfinyanzi, maana anakwenda kuiachilia mamlaka yake, anakwenda kuiachilia mamlaka ya kimbingu, ya kimbingu. Mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba. Rakasakata rikabosikitia rakabasakata rikebosikisa rabosakata. Anza kumwambia Bwana mapenzi yako yashuke. Anza kumwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe kwangu. Kila mtu amwambie Bwana mapenzi yako yatimizwe kwangu. Mwambie mapenzi yako yatimizwe kwangu sasa. Mapenzi yako yatimizwe kwangu. Yatimizwe kwako. Yatimizwe kwako. Baba, mapenzi yako Baba yatimizwe kwetu. Yatimizwe kwa kanisa. Yatimizwe kwenye mioyo hii. Yatimizwe kwenye mioyo hii. Yatimizwe kwenye mioyo hii. Bwana, mapenzi yako, mapenzi yako Baba ya ufalme wa mbinguni uje, uje Baba, uje, uje Baba, uje, uje Baba. Tumeshatengeneza njia, tumeshatengeneza njia, tumeshatengeneza njia, tumeshatengeneza njia, tumeshatengeneza njia, tumeshatengeneza njia. Bwana, Bwana anashuka. Bwana anaachilia mapenzi yake ya mbinguni, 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 anaachilia mapenzi yake ya mbinguni. Bwana anaachilia mapenzi yake ya mbinguni, yanaachiliwa, yanaachiliwa kwa ajili yetu, yanaachiliwa kwa ajili yetu leo, yanaachiliwa kwa ajili yetu. Ule ufalme wa mbinguni unashuka hapa, utawala wa kimbinguni unashuka hapa, mamlaka ya mbinguni inashuka hapa, uwezo wa mbinguni unashuka hapa, unashuka hapa, unashuka hapa. Hilo giza mbinguni, hakuna giza, hakuna giza, hakuna giza, ni nuru, nina nuru inashuka kwenye ufalme wa mbinguni, nuru inashuka, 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 giza linaondolewa, giza linahama lenyewe. Shetani ni giza, shetani ni giza, shetani ni giza, anaondolewa, Anaondolewa juu yako, anaondolewa juu yako, kwenye mali zako, kwenye fadhi zako, kwenye kile ulichokishika kwa mikono yako. Bwana anaondoa hilo giza, linaanza kuangaza, kibali kinapatikana. Walichukua kibali, sasa kibali kinapatikana, kibali kinapatikana, kibali kinapatikana, vinarudishwa. Bwana mwenyewe anarudisha, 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 tayari vinarudi hivyo, vinarudi, vinarudi, vinarudi. Bwana anarudisha, anarudisha. Ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, usijiulize ulize vinarudije, ondoa mashaka. Bwana anarudisha, Bwana anarudisha, Bwana anarudisha. Vilivyoibiwa vinarudishwa leo, vinarudishwa, vinarudishwa, maana ufalme wa kimbingu ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ufalme wa mbinguni huo, ufalme wa mbinguni huo. Yeye anatimiza ahadi yake, anatimiza ahadi yake, anatimiza ahadi yake leo. Yeye anatimiza ahadi yake, anatimiza ahadi yake leo. Leo anatimiza ahadi yake kwamba ufalme wa mbinguni unakuja, unakuja na mamlaka za kimbingu, unakuja na nguvu za kimbingu, unakuja na uwezo wa kimbingu, unakuja, unakuja leo. Hakuna mwenye kuzuia, hakuna mwenye kupinga, hakuna. Ondoa mashaka, toa shaka, toa shaka, toa shaka, toa shaka, toa shaka, toa shaka, toa shaka. Anashughulika mwenyewe, amesema anashughulika mwenyewe, kaniambia anashughulika mwenyewe, anashughulika mwenyewe, mwenyewe anashughulika mwenyewe, anashughulika na hiyo madhabahu ya kwenu, hiyo madhabahu iliyo, hiyo madhabahu tayari, tayari, na madhabahu zimeanza kuvunjwa, zinavunjwa hizo madhabahu, zinaharibika hizo madhabahu tayari, hizo madhabahu, kila madhabahu tayari haitakumiliki. Tunamilikiwa na madhabahu ya Shilo ambayo Bwana mwenyewe ameikubali na anashuka, na ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe na jeshi kubwa, na jeshi kubwa, ameshuka mwenyewe, anarejesha kila kitu, anaziondoa kwenye hizo madhabahu za Kimisri. Madhabahu za Kimisri zinaondolewa, madhabahu za Kimisri zinaondolewa, tayari zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu. Hakuna jiwe. Mama yetu akasema hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Hakuna, hakuna, hakuna. Tunazaliwa mara ya pili leo, tunazaliwa mara ya pili. Ni ahadi ya Bwana leo, anatimiza, anatimiza. Hakuna madhabahu, hakuna, hakuna madhabahu ya laana, hakuna madhabahu ya laana, hakuna madhabahu ya laana. Hiyo madhabahu ya laana, hiyo madhabahu ya laana, nasema hiyo madhabahu ya laana. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, kila madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za mila na desturi, madhabahu za uharibifu wa nguvu za giza, zote zote, Bwana shughulika mwenyewe, maana uko hapa katikati ya watu wako, wanazaliwa upya, wanazaliwa upya. Haki zao nyingi zilinyang'anywa, ziliondolewa. Saa hii ni saa ya kurudisha. Bwana Yesu, rudisha, rudisha, rudisha. Baba, rudisha, rudisha. Wengine wameibiwa sura zao, sura, aliyeiba sura, aliyeiba sura, aliyeiba sura, aliyeiba sura, kokota aliko, kokota aliko, kokota aliko, sura zirejeshwe. Wengine wameibiwa ofisi zao. Uliyeiba ofisi haraka haraka, uliyeiba ofisi haraka. Wengine wameibiwa miradi, miradi yako inatumiwa na wengine. Ufalme wa mbinguni unarudisha, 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 unarudisha.
Unarudisha, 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 unarudisha. Baba, rudisha, rejesha, rejesha Baba, rejesha, rejesha kwa watu wako, rejesha kwa watu wako Baba, rejesha, ni wa kwako. Umewapenda Baba, umewapenda, umewapenda, ni watu wako, ni watu wako Bwana, ni watu wako Mwokozi, ni watu wako Baba, ni watu wako. Wengine wameibiwa ndoa, wewe uliyeiba ndoa, uliyeiba ndoa, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, uliyeiba ndoa, uliyeiba ndoa, sahi sahi sahi, ndoa inarejea, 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 ndoa inarejea, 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 ndoa inarejea, inarejea, ndoa inarejea, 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 inarejea. Oh. Oh. Wengine wamefungishwa ndoa kuzimu, kuzimu, kuzimu imefunga ndoa na mtu. Kuna mtu amefunga ndoa na kuzimu. Kuna mtu amefunga ndoa na kuzimu. Kuna mtu amefunga ndoa na kuzimu. Hiyo ndoa, ndoa batili, ndoa batili, ndoa batili inavunjika, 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 inavunjwa. Hautamilikiwa na kuzimu, hautamilikiwa na kuzimu tena. Hiyo ndoa, ng'oa kila pete, pete zote ulizovisha ng'oa zote, ziondolewe zote, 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 zote. Wengine wameibiwa watoto, uliibiwa watoto, uliibiwa mtoto, uliibiwa mtoto, uliibiwa mtoto. Bwana anarudisha aliyechukua kizazi, aliyechukua kizazi tayari, tayari, tayari. Uweze kujificha machoni pa Bwana, amechukua kizazi tayari, tayari, tayari. Rejesha kizazi, rejesha kizazi, rejesha kizazi, rejesha hicho kizazi haraka, rejesha uzao wake, rejesha uzao wake, rejesha huo uzao, rejesha, rejesha haraka sana, rejesha leo. Mapenzi ya Mungu ni kuzaa, mapenzi ya Mungu ni kuzaa, na Bwana mwenyewe ameshuka leo, anashughulika leo tu. Wewe uliyeshika kizazi, uliyeshika watoto wake, rudisha habari. Wengine wameibiwa elimu, uliyeiba elimu, uliyeiba elimu, uliyeiba elimu. Nasema na wewe unayetumia elimu ya mtu, unayetumia elimu ya mtu sahihi. Bwana Yesu, elimu yake irejee, irejee. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Haki ya elimu yako inarejea, inarejea. Bwana ananiambia ni mimi niliyewatoa katika nchi ya utumwa na mali mengi. Leo shetani anarudisha vya kwetu, anarudisha vya kwetu. Nchi imesikia, mbingu zimesikia na zimetukubali, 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 zimetukubali. Ila ameibiwa cheo chake. Uliyeiba cheo, uliyeiba cheo, uliyeiba ofisi, uliyeiba ofisi, nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, huna uhalali wa kuzuia. Wewe uliyeiba ofisi, uliyeiba ofisi, uliyeiba ofisi, rejesha ofisi yake, rejesha cheo chake, rejesha haraka sana, rejesha haraka sana. Yaani leo Bwana mwenyewe anafanya kazi. Amini, ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka, Pia kuna wengine wana shaka moyoni. Ondoa shaka hiyo, ondoa shaka, ondoa shaka. Yuko katikati yetu, yuko katikati yetu, anafanya mwenyewe, anafanya mwenyewe, anafanya mwenyewe. Mwingine Bwana neema, uliaibiwa fursa, fursa zimebebwa, wanapewa wengine, wewe hakuna. Zamu yako, zamu yako, zamu yako. Wewe uliyeiba, uliyeiba hizo fursa, uliyeiba hayo mafao, uliyeiba hizo stahiki, uliyeiba, haraka, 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 zirejeshwe haraka, haraka, haraka. Aanze kupangiwa, aanze kupangiwa hizo fursa, aanze kupangiwa na mafao yake na mali yake. Leo, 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 leo vinarejeshwa, vinarejeshwa kwako, vinarejeshwa kwako, vinarejeshwa kwako, vinarejeshwa kwako, vinarejeshwa kwako, vinarejeshwa kwako. Uliibiwa watoto, watoto wameibiwa wakaharibika, watoto wameibiwa wakaharibika. Haujaharibu wewe, haujaharibu wewe. Shika, shika tumbo lako wewe ambaye watoto wako wameharibika, shika tumbo lako, shika tumbo lako, nizungumze na watoto huko waliko. Shika tumbo lako ambaye watoto wako wameharibika, shika tumbo lako. Bwana leo ametupa ufalme, tunaagiza, tunaagiza, tunasema inakuwa, tunasema inakuwa, tunasema inakuwa. Wewe uliyeiba watoto, uliyeiba watoto kwenye ile tumbo, uliyeiba watoto kwenye ile tumbo, uliyeiba watoto kwenye ile tumbo, uliyeiba, haraka, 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 haraka. Nasema na nyie watoto, nasema kokote mliko, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, sikia, sikia mamlaka za kimbingu zinazungumza. Sikia, kuanzia leo mbingu imesikia, nchi uliyoikanyaga imesikia. Wote, wote mnakuwa huru, wote mnawekwa huru, wote huru, huru. Nawaita, rejea, rejea haraka, wote wanarejea kwa jina la Bwana majeshi. Uliibiwa mme, mume wako kachukuliwa na wengine, kachukuliwa na wengine, unabaki unataabika. Wewe ambaye hujaolewa, shika kidole chako cha ndoa, shika kidole cha ndoa, shika kidole cha ndoa. Leo Bwana yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini mwenyewe, yuko kazini. Bwana Yesu, pita, pita kwenye vidole vya ndoa. Yeye aliyeiba mme, aliyeiba mme, aliyeiba mme, uliyeiba mme, kokote, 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 mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, sikia, mbingu zimeachilia, mbingu zimeachilia, mbingu zimeachilia, mbingu zimeachilia. Yuaja sai kwa neno la Bwana na sio Bwana, mlango na ufunga, afungulia anayetoka kwa Bwana, anakujia, anakujia. Vijana wa kiume, kamata, kamata kidole chenu cha ndoa. Fedha za kutoa mahali hazipatikani, hazipatikani. Kuna aliyechukua, wewe unabaki unataabika. Bwana mwenyewe ahusike, ahusike. Mahali zinakuja fedha, zinakuja, zinakuja. Baba, Baba, shughulika na vijana, shughulika na vijana wa kiume, shughulika na vijana wa kiume. Aliyeweka giza asipate mali zote, njia iko wazi. Baba, uliweza kupasua bahari ya Shamu. Sai giza liachiliwe, giza liachilie, giza liachilie na mali zikaje, Kwake. Yeriko iliyezuia umefunga uchumi, fursa, kazi, ajira, sai sahi. Bwana, shughulika na Yeriko yote ikazamishwe chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Nani Mungu kama wewe? Baba, kanisa lako hili, kwa kuwa umeketi mwenyewe, ni maombi yangu mtumishi wako, kwa sababu uko katikati yetu, rejesha wote waliotoka, waliorudi nyuma. Baba, angaza katika mji huu. Baba, mulika walio mbali wakakimbilia heshima. Bwana wangu na Mungu wangu, katika madhabahu hii dhambi isitajwe, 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 na ijulikane wewe ni Mungu yule yule uliyemtumia Petro kwa Anania na Safira, dhambi ikaishia mlangoni. Hata leo unalisikia mtumishi wako, kwa sababu umenituma kwa ajili ya kanisa lako, maana umelikusudia kulizidisha, kuliongeza, kulikuza, kuliwekea utisho, kuliwekea mamlaka, kuliwekea uwezo na kuketisha kiti chako mahali hapa. Baba, lisiwepo lililofichika katika kanisa hili lisifunuliwe. Yote Bwana ukaifunue, maana ni kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya watumishi wako uliowapanda mahali hapa. E Bwana, e Bwana, isaa hii mamlaka zote za ulimwengu wa giza hazitaendelea kuwatawala tena. Leo ni mwisho, hata kuwapo mtu mwenye kulaaniwa kati ya watu hao. Baba, wao na ndugu zao, wao na watoto wao, wao na mali zao, wao na ofisi zao, wao na mashamba yao, wao na kila kitu walicho nacho, laana zote nazitisha kwa mamlaka ya ufalme wa mbinguni, vikanyamaze kimya milele, kimya milele, kimya milele. Na Bwana umelithibitisha mbinguni, kwa kuwa umeniambia lolote nitakalolifunga lifungwe na mbinguni milele. Yesu, mwangaza wako umulike, wakazione fursa zao ulizoziweka mbele yao. Mungu mwenye nguvu, haki zao zikawajie zikiwatafuta, vyeo vyao vikawajie vikiwatafuta. Mungu, mafanikio yao yakawajie yakiwatafuta. E Bwana, elimu zao zikawajie zikiwatafuta. Mungu, ndoa zao zikawajie zikiwatafuta. Waume zao wakaje wakiwatafuta, wake zao wakaje. Bwana, watoke kwako kwa neno lako. Mungu, umedhihirisha mwenyewe Baba, na kutukuza, nikiinua mioyo hii mbele zako, nami nikishuka chini nikikukabidhi wewe katika utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.